Mfuatiliaji wa Ga Power TV, mimi ni Shami na ni wakati mwingine tena ambao ninaamini kwamba hata wewe unaisikiliza sauti hii kwa muda huu una amani, una furaha na unapenda sana kuisikiliza, na ndio maana tayari niko hapa ku make sure kwamba wewe unasikia kile ambacho mimi nimeweza kukiandaa. Endelea kutufuatilia katika social platforms zetu kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Utakuwa umetisha sana hata pale ambapo utamshtoa mwana kwamba bana, chimbo la wajanja wote tunapatikana Ga Power TV pekee, ambapo tunaenda kupata updates na kila taarifa ambayo inaweza kuendelea. Bana, kama tunakumbuka matukio ya mwaka jana, miongoni mwa matukio ambayo aliweza kuhiti au aliweza kuongelewa sana ni kuhusu swala zima la Nasboy au namuongelea Nazda kuweza kuondolewa katika recording label ya Ga Power Production. Aliweza kuondolewa na sasa ni msanii ambaye anajitegemea, ambapo naye alikuja kukiri kwamba muda si mrefu ataanzisha recording label ya kwake yeye. Sasa maneno yalikuwa mengi, tantalila zilikuwa nyingi, na muda si mrefu kupita Bin Justin pia aliweza kuachia ngoma yake au aliweza kuachia nyimbo yake ambayo inaenda kwa jina la Chaka. Sasa inaonekana kuna watu ambao walikuwa wanatoa comments fulani za kuweza, kuna watu walikuwa upande wa Bin Justin, kuna watu walikuwa upande wa Nasboy, na kuna watu walikuwa katikati hawaeleweki eleweki, yani yeye ana support Nasboy, hatuelewi yani team Ga Power au ni team Nasboy, si hatuelewi, lakini alikuwa katikati. Kuna wengine ambao walikuwa wanamsupport Nasboy na kumtetea na kufanya nini, na wengine walikuwa wanarusha madongo kwamba Bin Justin hawezi. Yani vitu vilikuwa vingi sana ambavyo viliweza kuongelea, lakini leo Nasboy katika Insta story yake ameweza kukiri yeye mwenyewe na kuweza kuwaambia mashabiki zake au watu wote kwamba Bin Justin ni msanii mkubwa na ana appreciate kile ambacho yeye anakifanya. Hajafanya hivi kwa ubaya au hajafanya hivi kujionyesha au kufanya nini, maana ingekuwa mwingine angeweza kutafuta promo na kuweza kuuza labda, oh mimi nimefanya hiki na kutoa siri na kufanya na vitu kama hivyo, lakini Nasboy akaona isiwe shida, wameachana kwa amani, wameagana kwa amani, akaona bora ampe credit zake brother, ambapo aliweza kupost katika Insta story yake, aliandika hivi: Yes, Bin Justin KS ni msanii mkubwa, believe it or not, tafadhali msinilinganishe naye, respectively tunatofautiana sana. Tafadhali msinilinganishe naye, respectively tunatofautiana sana. Nasboy amekiri kwamba Bin Justin ni msanii mkubwa sana. Huenda kuna vitu ambavyo Nasboy amesha viobserve kwa Bin Justin ambavyo wasanii wengine hawana, au kuna vitu kwa kuwa ni mtu ambaye amekaa naye katika recording label yake kwa miaka kadhaa, anajua kuna vitu vya tofauti ambavyo huenda hata Bin Justin ndio aliweza kumjenga Nasboy. Kwa amekiri kabisa, anaomba msimtofautishe. Heshima ya Bin Justin ibaki kuwa heshima ya Bin Justin peke yake, hahitaji kulinganishwa yeye na Bin Justin. Hayo ni ya kwake Nasboy ambaye aliweza kuyaposti katika Insta story yake, na mimi ni Shami. Hii ni Ga Power TV, mpaka wakati mwingine endelea tu kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la Ga Power TV.